Oe gavana, nĩ mwangũithia hanini na ndigũkĩanĩrĩra. Rĩu rĩ mwagĩtahia ndeto ciothe, mwauga ũrĩa wothe mũthamaki etĩkĩrire, agũkiuga atĩa arũgama? Akuga atĩa rĩu? Mwagĩtahia mũthamaki ndeto. No nĩ njũĩ hao viongozi wa Excellency hawana makosa. Unajua lazima wajipigie debe, wamekuambia kwa sababu ya mambo ya mbele. Kaa chini gavana. Kwa hivyo tumekuwa na mkutano mzuri na rais mwenyewe, hata kama viongozi wameruka mbele ya drama kidogo, lakini atasema yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Vitu umetupea Mwangi wa Kiunjuri ithuire mumiarĩrĩri tuhetwo indo tigai kwanĩrĩra tũtigũkĩaga ingĩ tigai kwanĩrĩra mũno iria tũhetwo nĩ tũcoketie ngatho no mwanĩrĩra mũno andũ nĩ makũigua nĩ mũraigua president nĩ aratwarĩtwo igoti-inĩ atĩ nĩ atũhete itĩ nyingĩ ũguo ke tũheo kahora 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 ũguo ũguo hau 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 nĩ hega nĩ hega hau tondũ mũndũ agethaga kũrĩa ekĩte atĩa. Unavuna pahali umepanda. Sisi tulijipanga na Rais William Ruto, tukiambiwa tuachane na yeye, tukasema hapana. Huyu kijana alikuwa anauza kuku, tukipima tunaona huyu ndio atamaliza safari, waja tujipange.
Ya president, maana umejenga makanisa, umependa taifa lako, kwisha. Wewe hakuna kitu kingine. Tulikuinua mikono, tulikuwa tunaomba by God's grace, kwisha, mambo ikawa sawa. Wewe unakumbuka vile tulikuwa tunasema, tukaongea pale na mambo yote ikatimia, na tunafurahia Bwana siku ya leo. Ni kwa sababu hii serikali tumepatiwa na Mungu na moyo msafi. Kila mtu alikuwa anatamani kuitanishwa na wewe. Nakumbuka kuna siku moja Madam Jane Kagiri, women rep hapa, alituita watumishi tumuombee ili aitanishwe na Mungu wako, and by God's grace kuisha maneno. Na unajua hii ni ya Mungu wa wadia president. Baada ya wewe kuapishwa na Biblia kuwekwa chini, kulikuwa na kiangazi, hakukuwa na mvua. Wewe kuapishwa, sijui mvua ilitoka wapi. Njaa ikaanza kutoroka, mambo makubwa ikatendeka. We appreciate you. You are a man of God and we really decree you shall go far in Jesus name. You shall go far in Jesus name. Na hata sasa, hata tunajua hii pepo ya umaskini inaenda kukwisha. Vile tusikia hasura wanakumbukwa, sijui nini, sadaka na dhabihu zinatolewa, hii pepo ya umaskini itatoka katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kupitishwa, tukaona wadia governor hapa Joshua Irungu. Hii hospitali hapa hakukuwa madaktari. Hii mtumishi wa Mungu wakati uliweka Biblia chini, madaktari wote kazi. Hakuna mtu analia. Mambo hapo iko sawa Laikipia. And we appreciate God for everything. May God bless you. Sasa kwa sababu tumefika ibada ambayo ni special. Ile ibada yako unaijua. Ya giving na kutoa madhabihu na nini. Maana unatoaga sometimes mpaka watu wanasema inatoka wapi? Ni kwa Mungu. The Bible says peani watu vitu vyenu. Nazo hiyo vitu ukipatia watu itakurudia. Ikiwa umesitiriwa mpaka inamwagika. Hawajui hiyo siri. Ni kwa sababu we are here to give and to offer the sacrifice of thanksgiving. Nataka nisome kwa mstari moja. Allow me, chairman. Ituongoze vizuri kwa dakika moja, dakika mbili, na tunaenda kubarikiwa na Bwana in Jesus name. The benefits of thanksgiving. The Bible says in the book of Psalms 50 verse 23. Nitasoma hii yangu ya Kiswahili inasema, atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake. Nitamuonyesha wokovu wangu. 3 points. As you give and offer the sacrifice of thanksgiving, the Bible says you glorify God. We are here to glorify himself God. Kwa umbali tumetoka, kwa mahali tumefika, hata kushindaniwa, hakukuwa na maandamano wakati wa uchaguzi. Mungu akaingilia kati. Kuna sababu ya kushukuru Bwana. Na tulikuwa tunaomba usiku na mchana, maandamano isitokelezee. Kama umeshindwa, enda kotini. Tulikuwa na manews kila wakati, wahubiri na kara, tukiwa na wakafora hapa kila wakati, na Mungu akatutimizia ahadi zetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuko hapa tumtukuze Bwana. Point ya pili, when we give the sacrifice of thanksgiving, tunatengeneza njia zetu. Tuko hapa mchana wa leo, as we offer our sacrifices of thanksgiving, tunaenda kutengeneza mienendo yetu. Point ya mwisho, Mungu atatuonyesha wokovu wake.
Mtumishi wa Mungu, our dear president, we have learned a lot from you. You are the man of integrity. You are the man of your words. Ukisema umesema. Na unakumbuka slogan yako ni kusema. Na sasa tunataka tutoe hiyo offering ya thanksgiving kwa sababu uko mahali tuko hapa tutengeneza njia zetu, tumtukuze Bwana na tunaenda kubarikiwa na Bwana in Jesus name. How many are ready to offer the sacrifice of thanksgiving? Are you willing to give? Sasa hiyo itakuwa na tutaenda kubarikiwa in Jesus name. Sasa bila kupoteza wakati, ushers please, wale ambaye tumewachagua wako na badge na ile mshipi iko karibu na wako nazo, tutafanya hivyo. Watakuwa karibu na nyinyi. You are gonna give the special offering of thanksgiving. Na hiyo ukitoa utatengeneza njia zako. Tukuwa tunajua ya kwamba giving the sacrifice of thanksgiving kumbe inatengeneza njia zetu, kumbe inatutetea mbele za Bwana. Na ningeomba please, kama uko na pesa katika simu ama account, tuko na namba ambayo tunaweza weka ya one of us, one of the official. Na hii namba niko nayo ya David Buthia, 0720 220 715. Katika screen mtaiona pale, tafadhali 0720 220 715. He is our coordinator katika hii mikutano yote, Reverend Komo, jina itatokelezea David Buthia. We appreciate, we thank you, we thank you for preparation, for preparing yourself to give and to offer a good sacrifice in the eyes of God. Sacrifice si sadaka, sacrifice ni dhabihu ambayo itaguza Mungu, nayo Mungu akaweza kufanya mambo makubwa. Kwa heshima nataka tusimame zote ili shode itakaribia wewe mahali ambaye uko. After giving tutaileta hapa mbele, tutaiombea katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tusimame zote na tukiomba hii kikapu iko hapa mbele, ndio itawekwa our dear president. Every offering sacrifice you're gonna give, this is the basket of our dear leader of this in Jesus' name. Let us worship. We're gonna bring in Jesus. Okay, sema tatusaidia. Let us honor our
Oh, to Jesus I surrender. All to Him I freely give. Then trust Him in His presence daily live. I surrender. I surrender. To thee, my blessed Savior. I surrender yote ya Yesu na moyo wote si Siku zote mwandama kila yote yote kwa Yesu. Yote yote kwako e Mwokozi tosa. I surrender, oh, I surrender, surrender, oh, to thee my